Na Kachero wa kibinafsi Jane Wawira Mugo ameachiliwa na mahakama kwa dhamana ya shilingi 200,000 taslim baada ya kukanusha mashtaka ya kutishia maisha ya Patrick Mugusia Kefa na Deepa Shah. Mugo ambaye amelalamikia hatua ya DCI kumtaja kama mhalifu anadai kwamba maisha yake yamo hatarini, huku akiambia mahakama kwamba wakati amri ya kumkamata ilitolewa alikuwa amelazwa hospitali.
Jane Wawira Mugo anayedai kuwa kachero wa kibinafsi alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Francis Andai alikosomewa mashtaka ya kutishia maisha ya Patrick Mugusia Kefa na Deepa Shah. Mugo atafikishwa tena kotini mwisho wa mwezi huu huku kesi yake ikipangiwa kusikizwa tarehe 6 mwezi ujao. Na katika mahakama ya rufaa, ombi la gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu la kutaka aruhusiwe kuingia ofisini huku kesi dhidi yake ikiendelea litajibiwa mwishoni mwa mwaka huu na majaji Agnes Murgor, Daniel Musinga na Gatembu Kairu. Gavana mwingine ambaye amezuiliwa kuingia ofisini baada ya kushtakiwa ni Moses Lenolkulal wa Samburu ambaye pia rufaa yake itaamuliwa tarehe 20 Disemba mwaka huu. Kwengineko, mjane wa aliyekuwa mbunge wa Kibra Ken Okoth, Monica Okoth, amepinga matokeo ya DNA yanayosema kwamba mtoto wake Ann Thumbi alizaliwa na mbunge huyo, huku akisisitiza kwamba matokeo ambayo yako nayo ni tofauti. Leila Mohamed, NTV.